Tumeomba Mungu na tumebariki mkoa wetu. Ikikupendeza na ukitaka kufanikiwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, 2025 uwe mwaka wa tofauti, njoo usherehekee na sisi mwaka mpya Arusha. Ndio mkoa pekee ulioombewa hadharani na sirini, na tumetamka kila aina ya baraka, na nimewaambia Watanzania wote kokote kule waliko waje kula sikukuu Arusha. Tutakuwa na siku tatu za mwaka ambazo hazijawahi kutokea. Na katika hizo siku tatu, ukiwa kwenye mkoa wowote ule, unataka kutoka Kigoma kuja Arusha, unataka kutoka Mbeya, unataka kutoka Mwanza, Dar es Salaam, wewe mwambie tu mwenye gereji ya kwamba nimealikwa na Makonda, atafanya check up ya gari yako bure, ili ukija uje salama barabarani na ufike usherekee na sisi. Naomba kutumia fursa hii pia kuwataarifu wale ambao hawajalipia vyumba vyao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wanafanya booking lakini wanachelewa kulipia vyumba. Ikifika tarehe 20 hujalipia chumba, hakutakuwa na chumba hapa Arusha. Kwa nini? Kwa sababu tunao wageni wengi sana. Sisi tunaweza kuwa tunaongea maneno watu wanafikiri tunatania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunataka hela. Tunataka pesa. Arusha hawana siasa, hawataki siasa, wanataka pesa mfukoni. Wananchi wanataka kujishughulisha kupata pesa, na wamegundua serikali yao ya Daktari Samia inavyowapenda kuchochea sekta hii ya utalii na kufanya wageni kuwa wengi. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka asubuhi watu wanawaza namna ya kuingia pesa. Hivi tulivyoona tu TAKUKURU wamekuja hapa, sisi tunaamini kabisa kwamba wanafanya kazi nyingine, lakini mwisho wa siku wanatuachia hela. Pamoja na ukali wao unaoona huu, lakini watatuachia pesa sisi wananchi wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ninaomba tu kutumia hadhara hii kukuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikikupendeza ujumuike na sisi mwaka mpya angalau katika mkoa wetu wa Arusha, na tunakuhakikishia maombi utakayoyapata hapa na baraka utakazoondoka nazo, hakika 2025 utakuwa mwaka wa baraka kwako na kwa Mheshimiwa Rais wetu pia.
Bado rushwa ipo, na ninawataka TAKUKURU na sisi sote kama Watanzania tuongeze bidii katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa. Asanteni sana TAKUKURU kwa jitihada za elimu kwa umma, ikiwemo na ile programu ya TAKUKURU Rafiki, lakini pia mchango wenu katika kuboresha mitaala ya shule zetu za msingi, ili watoto wetu wakue wakijua madhara mabaya ya rushwa. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, uadilifu wa viongozi na watumishi wa umma ni sharti muhimu katika mapambano dhidi ya rushwa. Kiongozi anapaswa kuwa ni mtu asiyetiliwa mashaka kuhusu uadilifu na uwezo wake wa kiuongozi katika utekelezaji wa majukumu yake kwa umma. Kwa ajili hiyo, ninawataka viongozi wa TAKUKURU mliopo hapa na viongozi wote wa umma katika nchi yetu kuonesha mfano bora katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuboresha utoaji wa huduma, kuondoa mazingira na vishawishi vya rushwa katika maeneo yetu ya kazi, na kuzingatia masharti ya sheria na kanuni za maadili katika utumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, na hii iwe ni pamoja na kutoa taarifa za kweli za mali tunazomiliki na madeni na jinsi yalivyopatikana kila mwaka. Na sasa tunaenda mwisho wa mwaka. Kwa kweli TAKUKURU, ninawaomba sana mpige jicho huko, tunajaza fomu lakini sehemu kubwa sio sahihi. Kama tunataka kushinda, lazima tubadilike, ili viongozi tuwe wa kwanza kutoa mfano kwamba taarifa za mali tunazomiliki na madeni basi ni sahihi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita hakika imeendeleza mapambano dhidi ya rushwa kwa kuwekeza katika ujenzi wa taasisi imara, ikiwemo haki jinai ili kupambana na makosa ya jinai ikiwa ni pamoja na rushwa, Na kama ambavyo mmesema wenyewe, serikali imefanya, na niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuiwezesha TAKUKURU rasilimali fedha, tutaendelea kuiwezesha TAKUKURU upande wa rasilimali watu ili itekeleze wajibu wake wa kuzuia na kupambana na vitendo vya rushwa katika taifa letu.